Una mume?
Mimi kwa kweli napataga tu wachumba. Na huwa nashindana nao kwa sababu mimi nina wivu sana sana sana. Sababu sipendi kwanza uongo. Maisha mapenzi ya Uswahili nataka roho, yanataka uvumilivu. Mwanaume kwa ameenda kuangalia mpira kurudi asubuhi jambo la kawaida. Mpira huo mpaka asubuhi, huyo Simba anacheza mpaka asubuhi. Kwa kitendo hicho mimi kinaniuma sana, maana nashindwa kuishi nao wanaume. Wananihusu sababu nishampige mwanamume mwiko wa kichwa nikampasua. Mamko akaniambia sikutaki mkwe wewe, sina maana kwa tukaachana.
Uswahilini huku watu wengi sana wanapenda sana kwenda kwa waganga.
Sana, yani si kwenda hata kuchukua hela yako visa ukipasua hapo mlangoni. Asubuhi nyumba nzima tupo. Ndio, unataka kama una adui yako usipate shida. Chukua zafarani yako ile nyekundu kama midamu, mwaga dirishani kwa mtu hapo. Watakuja ganga hata saba kutoka vijijini.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo bana tupo na Zai. Zai mwenye uswahili wake bwana, au sio bwana? Ukiambia nenda uswahilini basi Zai ndo anahusika, anafahamu mambo yote kabisa ya uswahilini. Tupo na Zai hapa Kijiwenongwa. Zai, mambo vipi?
Poa, si nyinyi.
Kwema?
Kwema ndugu yangu, kama wanavyoniona furaha tele.
Nini kinachokufurahisha?
Nifurahisha kupata tunzo, washabiki kunipokea kwa furaha uswahilini kwangu, wadau wangu kunichagua, yani hivyo.
Mambo yameenda.
Yani mambo yameenda safi sana.
Unahisi unastahili kweli kupewa tuzo uliopewa?
Hey, tena na style sana kwa sababu kwanza nilikuwa sijui kabisa kama mimi nitapewa tunzo, kwa sababu nilikuwa sitegemei hilo. Nilikuwa nafanya kazi zangu kwa kufurahisha watu hivyo, unajua sauti imekauka kutokana na jana mikelele. Lakini mpaka nimechaguliwa, ina maana kazi yangu ni nzuri, kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Watu wanaziona.
Watu wanaiona ndio tunzo na wamefurahia uswahilini kwangu, wameipokea hivyo.
So wewe umeupiga mwingi, hongera sana.
Haina shida.
Mimi nakupa hongera tena kwa mara.
Nashukuru sana tena sana tena sana.
Tutegemee kuona utapata tuzo tena zingine.
Yaani mtegemee kama mashindano atakuwa tena kuchagua, mimi nahisi kwamba nitaipata tena. Kwa sababu nachoshukuru kwamba mimi nafanya kazi yangu, simtegemei mtu yani anipe idea ndo nifanye. Mimi Uswahili kwetu ndo vilivyo, vitu vinatokea na mimi naviongelea, na ambavyo Uswahili vipo, na kuna watu wengine wanaojua ukitoa story kwamba kweli zee Uswahili kwetu upo, wengine waishie kuwakuta. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni uhalisia ambao kila siku utadumu leo mpaka kesho mpaka milele.
Hivi kuna kitu gani ambacho kilitokea Uswahilini na ukaona sasa hiki kitu kweli kimekuwa too much katika vitu vyote ambavyo nimeviongelea, hiki hapa kimekuwa the best kabisa?
Kitu ambacho kilikuwa too much, kile kitu ambacho cha waganga wanaopenda kwenda kuroga, maana kwetu kuna sehemu ya makaburi na makaburi huwa yanalindwa. Kwa hiyo ukifika pale unaongea na watu waliokuwa karibu na lile eneo, kwa hiyo mnaenda mnafanya yenu. Sasa unajua kwa akili za haraka au finyu, mara nyingi sana waganga kwamba anakupa dawa uonekane. Mara nyingi sana watu wanadhalika sana kwa kupitia njia hiyo. Kwa hiyo tukio lilisikitisha sababu mganga aliambia watu pale hawaonekani. Kwa hiyo akaenda mganga, ilikuwa kama mida saa 4 hivi usiku. Alivaa kanzu nyeupe. Kwa hiyo ile kitendo cha kufikiria kwamba watu wamemuona, ndio watu wakaanza kupiga mawe. Kwa hiyo mganga mpaka anakuja kwenye tali, kanzu yote imejaa damu. Kwa watu walishangaa, huyu alisema tuonekane, imekuwaje tumeonekana? Kwa hiyo jambo mimi lilinichekesha, afu linisikitisha sana kwa sababu watu wengi wanapenda sana kuamini imani kama hizo kwamba mtu mganga kwamba nenda pale kaoge barabarani bila nguo huwezi kuonekana. Jambo hilo mimi naambia watu jamani wasipende kuliamini. Hakuna kitu kama hicho.
Lazima aonekane.
Tena utazalilika. Mtu kama huyo tukwambia nende pale watu wamejaa. Kwanza mwenyewe utakuwa utumia akili za kibinadamu tu. Kabla hujaanza kufanya yale mambo, umepita ile njia au salimia, utaitika haitiki. Sio unakurupuka tu kurupuka kama mwewe unaenda kuvua miguu yako unadhalilika kama hivyo makaburini.
Kwa hiyo aliambiwa kabisa hata kuona mtu yeyote.
Hii aliambiwa kabisa yule baba aliaminishwa kabisa hutoonekana. Lakini kujisema mwenyewe kwamba nimesikia jiwe limepiga kwenye mwamba wa msalaba. Nikajuza nikamuuliza mganga, mbona jiwe limepiga? Akanambia hao hatuonekani. Hatuonekani, mara imetoka jiwe la pili, mganga apigwa la kichwa. Wale wafuasi kabidi wainame kwenye makaburi wakakimbia kamwacha na mganga huku mgeni. Kwa mganga pona pona yake kwa mwenyekiti. Ndo akabidi ataje wale watu waliompeleka na mwenyewe akatoka sasa atuambia hatuwezi kuonekana. Unajua shida nyingi, kila mtu anakuwa na shida zake.
Inaonekana pale palikuwa pana mambo mazito.
Sana watu kiufupi wanasumbua sana watu waliokwenda mbele za haki.
Kwa sababu asubuhi nakuta michungu, miguo mekundu, mipembe. Ile sehemu watu wamekufa wamepumzika. Watu wanakuchukua mipembe, michungu, mnajaza pale midoo ya maji, wengine wanaenda kuogea pale pale. Kwa hiyo mimi nasema wana roho ngumu.
Wewe kwa upande wako vipi? Unaenda kwa mganga yote?
Mimi nakwenda kwa waganga kila siku, lakini dawa za makaburini sizitaki. Na mpaka mganga.
Umechagua dawa?
Na dawa za makaburini sitaki. Mambo ya kuoga, maana huku kwetu kuoga njia panda kama unaona pale tuna pale kati njia panda. Kukoga pale mtu akamwambia kaoge, mwisho wa siku unakamata pale unatoka viboko. Unarudi kwako mapaja amekujaa, mumeo hajui alikukuta. Ndio unazibwaga pale pale miguu unakuja kama ulivyozaliwa unakimbia nyumbani kwako. Watu kibao mbona wanakimbia?
Si ndio hapo naachika sasa kama naumwa.
Wame kuna wanafikiwa na nini wanabwata tu mshituko anaisha. Kwa mtu katoka kama alivyozaliwa akafungua mlango akakimbia ndani kwa mume, anaulizwa nywele zimejaa dawa. Kutoka nini wanaenda kukoga kwenye njia panda kwa angali mida. Unajua njia panda kuna mida yao. Huku kwetu sisi kuna watu wa machinjioni. Kwa hiyo mara nyingi sana wanakomishemisha kila wakati. Kwa hiyo bika kutoa nakoga anageuka upande wa kuja watu kama wanne. Kimbize, kaacha ndoo, kaacha nguo. Sasa yani nije kupata mitesi. Kwa hiyo wewe mganga wewe usiende kuoga wewe.
Sasa nakupa dawa.
Koga wewe nifanikishe mie. Ah, kaoge wewe mimi ndo nisaidie.
Nasikia uganga uswahilini huku watu wengi sana wanapenda sana kwenda kwa waganga.
Sana, yani si kwenda hata kuchukua hela yako visa ukipaswa hapo mlangoni. Asubuhi nyumba nzima tupo. Ndio, hata kama una adui yako usipate shida. Chukua zafarani yako ile nyekundu kama midamu mwaga dirishani kwa mtu hapo. Watakuja ganga hata saba kutoka vijijini.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana kwa kweli Uswahilini.
Hivi Zai, ni lini ulianza kutoa hizi harakati za uswahilini? Nani aliyekushawishi na ilikuwaje kwaje?
Yaani mimi huku kwanza mimi hii nilianza toka utotoni. Yaani namaanisha nilivyokuwa mdogo. Huwa nilikuwa napenda sana story hadi shule. Utakuta nikitoka shule darasani nakaa na wanafunzi wenzangu. Naanza kuhadithia stori za nyumbani, jamani leo nyumbani kumetokea hivi, mtaani hivi, wanacheka wanafurahi kwa sababu tulikuwa tunasoma na watoto wa kishua wenye hela. Kwa matukio yale ya Uswahilini kwa yapeli, kwa nilikuwa nikikaa pale chini nikipiga story. Unajua sisi Uswahilini wazazi anaweza kukupa hela shule 500 ndogo inamaanisha. Watoto wanapewa hela nyingi. Kwa hiyo ukihadisia kuna makenke ninapohadisia mnanichangia hela. Kwa hiyo pale nachangiwa hela kama hivi mwenyewe hela mtu atakununulia ice cream, atakununulia vitu hivi atakupa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vile vitu ili mradi nipate hela. Kwa hiyo wananipa hela pale kama mtu kaja na kitu bwana KijiwenongwaMapenziSUBSCRIBE tuhadisie Dazai. Eti Dazai Zai tuhadisie na hadisia kwa nafurahi. Saa nyingine nahadisia na vitendo kwa na vichupa vyangu vya kuhadisia vile kama huyu kafanya tukio hili. Kwa hiyo ile yani toka ndio maana nasema hii ni kipaji nilichozaliwa na Mwenyezi Mungu.
Na story wanatunga mwenyewe au kuna watu huwa wanakuletea?
Huwa ninapokwenda sehemu napata matukio. Hapa ukikaa hapa barazani mpaka jioni kuna matukio mengi sana yanatokea. Yaani mazito hapa kwetu. Na usikute hivi tunavyofanya na ukaliona tu tukio hapa linatokea. Kwa matukio ni mengi, mimi kwa sileteua na yaona yanatokea. Machache sana ambayo mtu anakuambia labda kwetu sehemu fulani limetokea hili, naomba ulizungumzie wewe kama wewe. Lakini mengi yanatokea huku. Kwa sababu kama huku kuna matukio mengi, kuna nyumba zinapangishwa 500 500.
500?
Oh, kama hivi chumba kimoja. Kwa hiyo mtu ana kwa siku tu mtu hiyo.
500 kwa siku.
Watu ambao mtu anaenda machinjioni. Kwa mwingine ya maisha magumu hajaanza kupanga chumba. Kwa anakula jero yako jioni analala ndo kazini.
Na kesho tena nakupa.
Kila siku mpaka atakapata yake ya kupanga ataishi.
Siku kuna maisha cheap kiasi hicho.
Sana mazuri sana. Yaani huku mke unaishi naye vizuri tu. Pamoja sasa hivi hali imekuwa ngumu kutokana na vitu kupanda bei. Mwanamume kwa 5,000 haitoshi. Lakini zamani ilikuwa inatosha. Tulikuwa tunajikamua hapo unapata mkaa wako wa 500, kiunga chako, vitu vidogo vidogo, maisha yanaendelea.
Mambo yanaenda kabisa.
Sana.
Okay, kitu gani ambacho wewe Zai huwa unaona kabisa kinakukera uswahilini? Kinakukera sasa unatamani sasa uondoke?
Kitu ambacho kinanikera ni uonevu. Unajua watu wa Uswahilini kwanza hatunaga elimu sana na mambo ya sheria. Kwa hiyo yani sisi mfano mtu umefanya tukio labda umekosa, labda unahitajika kutupelekwa labda sehemu za haki. Yaani sio mtu aje labda bwana umefanya kosa fulani. Yaani kuna utaratibu ambao mimi sijaupenda. Yaani mtu anaweza ukaja ukadhalilishwa, ukapigwa mbele ya familia yako. Yaani yale mambo ambayo kwa kweli sio mazuri, yananichukiza sana ya mambo kwa kweli.
Haki hamna.
Yaani haki hamna. Na ukisema mfano unajua sheria ndo kabisa Kwa hiyo yani nilikuwa napenda sana watu wengi wapelekee sana elimu za sheria Uswahilini. Tuwe tunapewa darasa sana sisi tuelewe.
Kwani yule alienda polisi alikamata na
Mara kibao nimekamatwa mara kibao.
kisa nini ali mara ya kwanza?
Visa vingi tu, unajua mtu kama mimi nikishakuwa na jina, kuna muda kuna watu wengine wanakufuata kama story, kupiga naye story. Kwa hiyo mtaa ukisha kutokea itirafu, kama kuna tukio lishaye kutokeaga, kuna ndugu yangu alikuwa anauza supu. Kwa ile sehemu nilikuwa napenda sana kwenda wauni. Kwa sababu kwenda wauni mimi nilikuwa napenda na kunywa supu. Kwa hiyo tukio lilivyokuja kutokea, kuna watu wakasema bwana eneo lile lina wauni, si watu wanakaa basi hivi. Kwa mwisho wa siku katokea itirafu pale. Kwa sababu yule hajulikani, mimi ndo na jina kubwa nikakamatwa mimi. Zaidi kinajua ndo hajulikana hivyo yani. Kwa kweli wananipelekesha pelekesha tukaenda huku hivyo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu haki ilivyotendeka. Unajua kuna vituo vina haki. Kwa hiyo nilipofika, nilipofikishiwa kwa mpelelezi wangu afuatilia akajua. Kwa hiyo kuna mitihani mingi sana midogo midogo ambayo inatokea.
Watu wanajiuliza, Zai umeolewa? Una mume?
Mimi kwa kweli napata tu chumba. Na huwa nashindana nao kwa sababu mimi nina wivu. Sana sana sana. Sababu sipendi kwanza uongo. Maisha mapenzi ya Uswahili nataka roho, yanataka uvumilivu. Mwanaume kwa ameenda kuangalia mpira kurudi asubuhi jambo la kawaida. Mpira huo mpaka asubuhi, huyo Simba anacheza mpaka asubuhi. Kwa hiyo kitendo hicho mimi kinaniuma sana, maana nashindwa kuishi nao wanaume. Wananihusu sababu nishampige mwanamume mwiko wa kichwa nikampasua. Mama akaniambia sikutaki mkwe wewe, sina maana kwa tukaachana.
Alifanyaje?
Aliniuzi kwanza, alinidanganya mimi nipo kazini, kumbe muongo. Pili ya Mungu mengi. Akaja rafiki yake akamwambia bwana shemeji tulikuwa na SM tunalewa hivi na hivi. Kwa hiyo mimi kwa nini mimi kanidanganya yupo kazini? Kwa mimi zile hasira zangu unaongea naye ikabidi nishuke kama nasi ngamtandika mwiko wa kichwa. Sababu huku sisi yani hasira za hapa na pale kwa wanawake ziko mbele sana. Hatujali tunapigana vipi. Wewe unaanzisha ugomvi utajua mwenyewe. Na kupigana uwanjani sio ndani ya chumba.
Uwanjani sio?
Unamtia mwiko unakimbia katikati alafu unaambia njoo. Watoto wanalia na bimbili sana. Naomba mtoto nyamaza kimya, niachie mwenyewe mimi na wewe mzazi tutajua tunamalizana vipi. Kwa jumbe wako wanapata shida sana. Sana. Ukiemewa ukiona kakuzidi unakimbia kwa mjumbe somba. Sasa na unaita mjumbe nakufa. Mjumbe tena anachungulia dirishani. Kuna nani ambaye toka nje useme kuna nini nitauawa. Basi mjumbe anatoka usiku. Bwana kuna nini wewe huko nyuma mjumbe kikili kikili au kofi umekwepa senge maskini wa Mungu mjumbe hata atakapigwa kofi yeye umekwepa wewe. Kwa mitihani mingi sana kwa kweli.
Na huku mnapenda sana kupigana pigana.
Sana. Yaani sisi huku mwanamke kubadilishwa uso dakika moja tu. Uso kuvimba kitendo cha dakika moja sana.
Hivi iliwahi tokea wewe ukawakodia wale wanawake wenzio wale ambao mcharuko mcharuko wakaenda kumsuta mwanamke ambaye labda alikuwa anakudai ameshindwa kulipa?
Mimi kwanza huwaga nina tabia moja. Mtu anaponikosea huwa anapenda kuwa na timu yangu, lakini timu yangu siambii chochote. Mimi nafika hapa na timu yangu na yani wale wanafanya kama surprise. Kwa sababu katika tukio ambalo silisahau nishaye kumfumania mtu.
Mfumania mtu. Nani huyo?
Yaani yeye alikuwa ni manzi wangu.
Manzi wako tena mshikaji wako.
Manzi ni mpenzi kikwetu.
Manzi ni mpenzi.
Kwa alinitongoza. Mimi si nafanya kazi doctor, si ni mambo kibao, akajielezea kama unavyojua wanaume mnavyopenda kujilimbwasa. Basi mimi nikakubali, mwanamume ananipa hela kula kila kitu, mimi elele. Si unajua huko kwetu Swahili ukipata mtu usemende sehemu kanywe vinywaji, unaweza kuona kuna minyoo kaeka tu kule. Mbona hujapima? Peleka kule, ulaji wako ulivyokuwa mgumu.
Okay, kitu gani wao kinakufurahisha sana ukiwa Uswahilini na utamani tena kutoka Uswahilini kwenda kwenye nyumba za kishua kama siku moja?
Mambo mengi, kwanza matukio huku. Pili maisha tunayoishi. Tatu unaweza kutoka ndani kwako ukamwambia bwana mtu mimi najisikia mwili wangu unaniuma. Akakuangalia akasema una UTI. Yaani yeye mwenyewe kama dokta, wewe una UTI na malaria. Wewe unajiuliza wewe dokta, kichwa kinauma gani? Upande mmoja basi una malaria.
Na malaria.
Unatoka hapa tena nyanya. Dokta kaba unauliza dokta vipimo shilingi ngapi? Vipimo 10,000. Katika vikumi nichague yale maradhi ambayo unajua nitakufa kwa haraka kizidiwa. Dokta anacheka. Yaani watu Uswahilini. Kwa hiyo baada ya upimo ambaye nichague maradhi haya. Yaani ndio unampangia dokta. Na gonjwa letu mara nyingi sana malaria, UTI. Ndio tunalipenda sana kucheza nalo hilo.
Mengine hamtaki.
Hiyo typhoid, hii si minyoo huku mpaka watu watoka mibomboli. Mtu atoka kama mipunye kwa ajili ya minyoo akinywa tu. Sio minyoo hiyo.
Kwa hivyo, kwa mpaka mtu aje kuzidiwa, anapelekwa hajielewi, ndio vipimo vinachukua na bwana huyu mtu ana typhoid. Unaombea daktari, wazo ile kwa sina mimi na wazo maradhi yangu mawili tu. Yaani ugonjwa ndio tunauchezaga nao.
Uswahilini. Na majirani wanasemaje? Majirani kero yao kubwa ni ipi na faida yao kubwa ni ipi?
Kero bwana, majirani kama unavyotuona. Kero tu kama nilivyosema, kero sisi tuna kero nyingi. Sometimes unajua Uswahilini kuna mambo mengine. Kuna muda sometime Uswahilini kuna chafuka. Kuna charuka mijiwe, siku hiyo kucharuka mijiwe mnatana kaa nje. Hapo ndo tutapona Uswahili mbaya. Kuna siku tunafurahi migoma, mingoma hivyo. Sisi kwetu hatuna dogo, kitu kidogo yani. Mtoto akiota meno, unaandaa kishughuli chako, unafanya sherehe na mtoto wako, birthday pale hivyo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinatufurahisha na kutukarahisha.
Mambo ya ujirani. Mambo ya ujirani.
Ujirani ndio hivyo, saa nyingine ujirani una mambo magumu sana. Ukiwa na jirani, wengine wana shukrani. Kila siku jirani mwingine anangoja saa 7 ndio nyumbani kwako. Yeye kwake kila siku apiki, michezo haimuishi. Yeye saa 7 hodi karibu story kwenye TV mpaka anakula ugali. Ndio kinachotokea kwa sisi majirani wa huku. Kupika wagumu, anapewa hela za kula lakini wanazificha. Ngoja wewe mwenye riziki ndio wale ugali wako.
Wanacheza mchezo.
Unamlisha mtu na mumewe na uso. Ingia anakuja shemeji shemeji naye anakula vile vile ugali.
Vipi? Asilimia kubwa nasikia kwamba Uswahilini kuna vile vikoba sana vingi, alafu watu wengine hawalipi, mwisho wa siku wanachukuliwa vitu vyao ndani, wanaishi maisha magumu.
Yani tuna hivyo ni kweli ndio umetanda sana Uswahili. Watu wengi wamefilisika, wameachika. Sababu mwanamume ajui anakuja kuta nyumba yake imechukua vitu vyote. Kwa anakuambia mimi kabla sijaona naomba ondoke kwenu. Kwa hiyo ndoa nyingi za Uswahili zinavunjika sasa hivi kutokana na madeni. Tunakopa tuwashirikishe wanaume zetu.
Na wakina Mua wapo wengi.
Au ndio tunawakimbia usiwataje. Utaona hao, au ndio usiseme. Mtu anakuja bazani hakujui sana.
Wewe unakopa na wewe?
Mimi naweza kupa mua wa 8. Unaweza kukopa ndala, mwingine ukakopa sijui poti, mwingine ukakopa fagio, huko hadi fagio, mwingine miko, unacheza na akili yao. Kwa hiyo unacheza na akili yao, jamii dai saa 7 ndo wanakuja timu.
Unakimbia.
Nakimbia kwa sababu unajua huwezi kuwapa wote kwa pamoja 8,000. Unataka hapa wawili kesho kawakimbia, kwa hiyo tena wawili kawakimbia hivyo.
Kwa hiyo utajuaje kama huyu anakuja saa ngapi na huyu anakuja saa ngapi?
Tunajua mida yao. Yaani wana mida yao yeye.
Bwana Zai, hebu tupe neno moja bwana kwa Waswahili ambao wanakutizama.
Mimi naomba kwamba watu Waswahili wenzangu, jamani tupunguzeni madeni. Tutaachika wengi jamani, tunapigwa na walimu. Mtu anakopesha mkopo unapigwa kama mtoto mdogo na mume wako anakuta anachukua TV. Tuishi maisha ya amani, tuache mikopo midogo midogo ambayo haina faida. Wewe una kazi unachukua hela nini? Maana hiyo ndio kilio chetu sana Uswahilini sasa hivi, ndio kilichotanda. Wakina mama tunakamatwa. Mtu kachukua milioni, duka hana, anadanganya. Kwa hiyo ni mitihani. Tuchukue pesa tuna biashara, sio tukatuzane kwenye mingoma. Unamtuza mwenzio anavyokuja kula viboko yeye hayupo.
Mwambie bwana umepata tuzo.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana. Nimefurahi, nimekuwa nikiona ile tuzo ndani moyo wangu baridi.
Mwaka umeanza vizuri sana.
Kwa kweli mwaka umenianzia vizuri, naomba Mwenyezi Mungu kwa napelekea uzidi kuwa mzuri zaidi ya hapa.
Ulitegemea kweli utapata tuzo?
Hapana, katika maisha yangu tegemea anachekesha watu, bandama zikae vizuri basi.
Watu na enjoy.
Lakini nashukuru wadau wangu wanapoweka comment, bwana Zai, tunamtaka awe hivi, Zai mwigizaji, Zai hivi, ni mambo kibao. Kwa nawaahidi ikitokea comedy nitaigiza.
Mambo yatakuwa mazuri.
Kama kawaida natarajia mambo mazuri sana sana.
Bwana nashukuru sana kwa muda wako.
Haina shida, asanteni.
Asante.